Kihistoria katika eneo hilo, na runinga ya Channel 1 itakuwa nyanjani kukuletea maswala hayo jinsi yatakavyokuwa yakiibuka. Sasa tuelekee mahakamani ambapo Jaji Mkuu Martha Koome amesema kwamba ajenda yake kuu ni kudumisha uhuru wa idara ya mahakama huku akilenga kushughulikia changamoto zinazokumba idara ya mahakama. Koome alikuwa akizungumza baada ya kuapishwa kuwa jaji mkuu na kuibuka kuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa huo hapa nchini.
Martha Karambu Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya.
Ijumaa tarehe 21 mwezi Mei itanakiliwa katika historia kama siku ambayo taifa hili lilimwapisha jaji mkuu wa kwanza wa kike.
As by law established.
Jaji William Okello Ouko pia aliapishwa kuwa jaji wa mahakama ya juu kwenye hafla iliyoongozwa na msajili mkuu wa idara ya mahakama Ann Atieno Amadi. Akishuhudia hafla hiyo, Rais Uhuru Kenyatta alielezea imani yake kwa maafisa hao wawili kuwa watatekeleza haki bila hofu wala mapendeleo.
To be the first president to swear in the first female chief with a view of upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya and promoting fairness, independence, competence, and integrity within it.
Wawili hao baadaye walielekea katika mahakama ya juu ambapo jaji mkuu alikaribishwa ofisini mwake na tume ya kuajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama, naibu jaji mkuu, msajili mkuu wa idara ya mahakama pamoja na majaji na mahakimu.
So here we are. Please join me in welcoming to the Judiciary of Kenya not only the 15th Chief Justice of the Republic, but the first Lady Chief Justice of the Republic of Kenya.
But the task ahead is enormous. We in the Commission are absolutely confident that you have what it takes to drive the judiciary forward.
We want to thank particularly the Court of Appeal, where we cut our teeth, me and Lady Justice Koome, our colleagues in that court, and we pray that you get another president.
We were classmates. He was my boss, the president of the Court of Appeal. We competed for the same position, and we kept on encouraging and cheering one another that we are in a friendly match. This is a lesson politicians need to learn from us.
Akiwa jaji mkuu wa kwanza wa kike katika historia ya taifa hili, Jaji Koome alitambua mafanikio hayo.
This is indeed a momentous occasion that is witnessed by many with joy and hope. Not only because I'm the first woman in Kenya to take this oath of office, but because every time a member of the marginalized group breaks the barrier, they own a space for the dreams and hopes of others. As the Deputy President of the United States, Kamala Harris, said, I am the first, but certainly not the last.
Koome pia alielezea haja ya kushughulikia changamoto zinazokumba idara ya mahakama.
The executive has a duty to ensure budgetary allocations that supports the functions of the judiciary, to ensure that we get the support necessary for the court orders to be obeyed and implemented, that the investigations and prosecution of cases are undertaken efficiently.
Jaji Koome pia alitaja umuhimu wa kudumisha uhuru wa idara ya mahakama.
To state that the independence of the judiciary in decision making, and as stated in the oath that I and my brother have taken today, cannot be interfered with.
Haya yamefuatia kustaafu kwa Jaji Mkuu David Kenani Maraga mapema mwezi Januari mwaka huu baada ya kutimiza umri wa miaka 70. Na mshuka lisilo na mpini haliwezi kuchinja kuni. Hivi sasa idara ya mahakama imeweza kujipatia mpini wake, kwani imeweza kumwapisha Jaji Mkuu Martha Karambu Koome kuwa jaji wa 15 na vilevile mwanamke wa kwanza kihistoria kuwahi kuwa jaji mkuu wa mahakama ya Kenya. Ifikiapo siku ya Jumatatu tarehe 24 ataweza kupewa vifaa vya kazi na kuweza kuanza kazi kama jaji mkuu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka mahakama ya Upeo, jina langu ni Sarafina Robi.